Ndio.
Yeah, okay. Mi naweza nikaanza na swali ambalo hapa katikati tumeanza kuzungumzia, nadhani Nasibu amefanya vitu vingi sana vizuri, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani, naweza nikasema hivyo, ingawa sijui moyoni, aweze kuonyesha appreciation ya kwamba amefanya kitu gani ni Wema Sepetu, si ndio?
Ndio.
Lakini inapokuja swala la kutoa sasa ile kuonyesha kwamba unajali, unathamini anachokifanya, unakuwa una doubt sana kuongea hicho kitu, ya kwamba una wasiwasi like watu watanijaji vipi.
Ndio.
Ni kwa nini labda unakuwa na hizo hisia?
Well, asante kwa swali lako. Kibinadamu lazima mtu ujishuku. Yaani as in mimi nahisi kwamba binadamu kama utakuwa hauna wasiwasi katika maisha yako pia wewe unakuwa sio mzima. Kwa sababu utakuwa tu ni mtu ambaye you just go and do whatever it is, hufikirii mara mbili. Hata kuna saying inaitwa inasema think twice before you leap, think twice before you do anything. So hata na mimi kibinadamu nafika point kwamba okay fine, I might appreciate him as a person, mimi kama mimi, lakini nita think twice na iwekaje out in the open watu wanielewe, kwa sababu wote tunajua kwamba mimi na yeye tumekuwa hatuko sawa, hatuko pamoja baada ya vile. Lakini once nikiwa nafanya kitu, hata kama ikiwa kiroho safi, watu waga hawachukulii vizuri. Na ndio maana hata the other time nilipokuwa nimepost, niliandika to make it sure, I mean to make it clear kwamba jamani nilisema. So kuandika vile kwamba nilijifikiria, it's true because mimi I'm an open book, yani mimi waga niko hivi. So niliona kwamba nikiandika it's going to create pia awareness kwamba jamani nilishasema. So hata kama mkiniongelea, mkinitukana, mkinichamba, nilishaongea. So na sasa hivi Instagram yetu imekuwa ni Instagram, yani tunasema uwanja ndo wa kuchambana, uwanja ndo wa kutupiana maneno ambayo sio, uwanja wa yani hivyo. So ni kujishuku tu, kujihami, lakini it's not like when he does something mimi si appreciate. Na appreciate na namsifu, nampongeza hivyo, he knows better.
La pili tena, tunafahamu pia sasa hivi Diamond hayuko na Tanasha, lakini pia Wema Sepetu, Diamond amepitia mahusiano mengi ambayo mwanzo wewe ulikuwa na utofauti na wale aliopita nao, lakini tunaona sasa hivi, mimi kama mwanamke naona labda na utupe pia experience yako kwenye hili, naona au uko karibu sana na Peniel Mungina, uko na Hamisa Mobetto, una ukaribu na karibia wasichana wote ambao walipita nao Diamond.
Ndio.
Vipi labda tutarajie pia kujenga ukaribu na Tanasha na wengine wengine ambao wamenanili kama mwanamke?
Mtu kama Hamisa mi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Peniel nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mimi siko na yeye, huyu hayuko na huyo Nasibu, so why, yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me. Na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali. So hivyo.
Okay. Wema, hongera kwanza kwa kupata ile hili.
Asante.
Tunaona ni bidhaa tofauti na zote zinatumika kwenye mapishi.
Ndio.
Nirudi kwenye kipindi chako, umekuwa ukihusisha mastaa sana.
Ndio.
Tegemee siku moja utaenda kumchukua mama ntilie mtaani, ukakaa naye ushare naye story ya maisha yake kwenye mapishi.
Yes, to start with nimesema kwamba ni deal sana na hawa ambao wako ni influence katika jamii. Kwa hiyo sio tu artist wa mziki na movie nitakuwa na deal nao. No, nitadeal mpaka na politicians. Nimeshafanya vipindi vingi sana vivyo. Kwa hiyo nitadeal na politicians, nitadeal na presenters, nitawaita waandishi wa habari siku, nitatafuta hata wawili watatu ambaye nitawaalika. Hivyo I'm so sure kwamba kuna so many things we can share na vitu vingi ambavyo watu wanataka kujua. Kwa hiyo itafika point nitaita mpaka timu Wema, nitaangalia tu watu ambao wanafaa, lakini na mpango wa kushika kila idara kidogo kidogo mpaka wale ambao hawafahamiki.
Sawa.
Yes.
Balozi yako ya pili ulipata ile ya nywele, hii ni ya chakula.
Ndio.
Vipi kuhusu kuangalia kwenye hili jambo, watu wanaangalia Wema labda atafanya chochote, tushawishi balozi zako ziweze kufanya lolote haswa kwa watu walioko mitaani, hata at least maski kidogo.
Well, of course, this is something ambayo tunaenda kufanya. Hata the other day tulikuwa tunaongea na bosi wangu, kuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia wateja wetu sana sana. Kuna gift baskets, na katika hizo gift baskets pia kutakuwa kuna mambo kama sanitizer na masks. Kwa hiyo they should be prepared for all the things. Yani as in, sababu right now corona is there. Inaishi, ipo na itaendelea kuwepo. Hatujui mpaka lini itakaa. Tunaomba Mungu iishe, lakini as long as ipo basi awareness lazima tu create. Yeah.
Okay, kwenye swala la kuzungumzia labda corona, Wema ni mpishi, lakini kwenye upishi kuna mambo mengi, kuna fruits, kuna salad mbalimbali, lakini pia juzi au hapa katikati Mheshimiwa Rais ameweza kutoa aina ya matunda pia ambayo yamepatikana na hivi virusi vya coronavirus.
Ndio. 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 Na corona. Ndio.
Wewe kama mpishi kwenye swala la matunda, labda unalizungumziaje hilo swala?
When it comes to swala la matunda kuwa na corona, kiukweli nisiwe muongo, tunda la papai mimi silipendi. Silipendi, kwa hiyo vile limekutwa na corona mimi naona hamna shida. Kwa sababu papai inatumika kwenye biriani. Lakini mimi biriani yangu siweki papai. But it is very dangerous. Siwezi kusema nina nini cha kusema labda sijafurahia au nimefurahia, which is there kwamba hakuna mtu ambaye amefurahia, ila what I would suggest for people, waendelee tu kujikinga. Na as for groceries, kama hivi vitu vya kupika, vitu vya jikoni, watu hata kama wanaenda kununua wa make sure kwamba wanaviosha, kwa sababu it's there. Yani as in corona ni kitu ambacho naweza kusema kwamba it is so hard kuepuka, kwa sababu tutasema kwamba tutavaa mask, tutafanya nini, lakini bado utakutana na kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo it's so hard to avoid. Kwa hiyo it's just watu tu wawe careful. That's the only thing that you can tell people, and we should really pray to God, sababu this thing is really bad. Yani kitendo cha kuanza kuua watu na watu kila siku wanakufa, it's scary. So tuombe Mungu, tujitahidi tu. It's kidogo kidogo kuna mtafaruku, lakini inshallah nategemea one day mtakuja kuona mgahawa wa Wema na mtakuja mtakula chakula changu. I will be very happy to serve you na niwauzie mnipe na hela.
Mimi cha kuongezea Wema hapo, inaweza ikawa hata sio mgahawa, lakini unaweza ukawa ni delivery fulani ya bidhaa sana.
Ndio. Ili mradi tu. Sasa unajua raha bwana ya mgahawa, mfike pale mnikute, hata mimi mwenyewe niko nakorofisha. Mgahawa ndo mzuri. Delivery ngoja kwanza sasa hivi tupike kwanza kwenye Cook with Wema. Yes. Yes, mami.
Mashabiki zako wangependa kufahamu kwamba ubalozi huu ni wa muda gani, alafu pia kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Diamond pia alishawahi kupata ubalozi huu, lakini sidhani kama kwa upande wangu mimi kwamba hakufanya vizuri na pia ulikuwa ni wa muda mfupi. Je, Wema Sepetu umejipangaje kwenye
Sasa hayo ya Nasibu tumwachie Nasibu, mimi sitaki kuyaongelea. Lakini kwa muda ni kweli bosi tuko tayari? Hapana. Nyie mtegemee tu kuona Red Gold kwanza.
na mashabiki zako wategemee nini kutokana na kuitangaza hii na
Kwanza sito sasa hivi watu wote kwenye majiko yao lazima wawe wana products si chini ya 2 au 3. Huwezi ukajiita shabiki wa Wema afu una products za Red Gold nyumbani kwako. Unapikia nini? Kwa hiyo wategemee kuona more of Red Gold, na nitawaelekeza kuna vitu vingine ambavyo vingi vinatumika. Nitakuwa nawapa tips za mapishi yangu mbalimbali ambayo tutakuwa tunatumia spices tofauti, tutakuwa tuko creative kwenye masuala ya kuwafundisha how to use the particular spices. Unaweza ukawa uko na vitu lakini hujui unapikia kitu gani, so watapata darasa nyingi kutoka kwangu. Nitashare nao tips ambazo nazijua when it comes to dealing with spices, and yes, that's pretty much it.
Okay, umetuaminisha kwamba wewe ni fundi wa kupika.
Ndio.
So leo una event ya binti yako ya mtoto wake. Je, una madikodiko yoyote ambayo yatapika leo kwa wakuacha?
Ndio. Leo madikodiko kwanza nimeshamtengenezea keki. Nimeshamtengenezea keki. So tabidi Baby Taraji aseme sasa anataka bibi yake nimpikie nini. Ila Baby Taraji ana bibi kijana.
Of course kama wadau ambao hata mimi of course napenda kupika, lakini kuna chakula ambacho siwezi kabisa kukipika.
Ndio.
Kwa Wema Sepetu, ni chakula gani ambacho hawezi kabisa kupika?
Chapati za kusukuma. Yaani siziwezi kabisa, sijawahi kujua, sijui kwa nini. Sijui nakwama wapi. Ila natamani sana nijue. Namwambiaga mama kila siku anifundishe. Sijui nikisukuma kuna shape zinatokea sielewi.
Napendaga vile kitabu, lakini za kwangu zinatokea zimebandana, yani sijui, sielewi. Kwa hiyo I don't know, maybe sijui nitajua, sijui sitojua, lakini chapati za kusukuma ndio kitu pekee ambacho si.
Wema Sepetu pia umepata dili hii wakati ambapo dunia hamna corona.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeshauriwa ni kula vitu natural.
Ndio.
Manake beside utumie tomato, bora utumie nyanya. Sasa huoni kama hili dili imekuja na mbaya ikakupa shida?
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba utakula chips na nyanya za kukatakata? Wewe acha kunidanganya bwana wewe. Wewe usinidanganye bwana. Tutapika, na kwa sababu hivi viungo vyote vinaenda pia kukaa kwenye moto. Kwa sababu ukiweka nyanya paste, ukiweka kwenye mchuzi, lazima ikae kwenye moto. Mimi na imani nini bakteria kama bakteria kwenye moto, kwenye masuala sio baridi, vitakufa tu bwana, corona isituchanganye kiasi hicho.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unaonekana una ukaribu sana na brother Martin Kadinda, lakini baadaye kidogo kuna ukata ukatokea.
Ndio. Martin Kadinda yule pale.
Ya, naona.
Mbona ananishangaa?
Lakini kuna kipindi kama mlikuwa mmeshekisheki hivi. Sasa hivi unatuaminisha vipi ndio ameshakuwa tena mshikaji tena?
Hapana, Martin Kadinda hajawahi kuacha kuwa mshikaji wangu. Mkituona mimi na Martin hatupo sawa. Ameenda ugaibuni huko, ana shughuli zake, anasafiri sana. Sasa mimi shughuli zangu most of them ziko hapa. Kwa hiyo yeye mafasheni yake amesafiri, akisafiri, akipotea mwezi, miezi miwili umuone. So hivyo. Lakini mi naweza kusema kwamba mimi watu wangu wamekuwa ni wale wale. Martin, Petit, Bestizo ni wakufa na kuzikana.